Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa fadhili zake, kwa wingi wa rehema zake alizotufanyia juu ya maisha yetu, kututetea, kutupigania, kutulinda mpaka sasa tu wazima, na bado tunasifu na kutukuza jina lake. Tunamsifu Mungu kwa Zaburi ya 100 na tukasome. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha. Njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Niweke basi juu tukamshukuru Mungu, tukalisifu jina lake kwa ukuu wake. Nyanyuke pamoja tuimbe nyimbo ya kuabudu na kwenda kumsifu Bwana. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba ni kuabudu na kuabudu, E Mungu wangu, na kuabudu. Hey Yesu, wastahili, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba ni kuabudu na kuabudu, E Mungu wangu, na kuabudu. E Yesu, wastahili, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba ni kuabudu, kwa kuabudu, E Mungu wangu, na kuabudu. Yesu, na kuabudu, E Mungu wangu, na kuabudu. Yesu. Baba mkuu, peleka tukuze jina lako. Sema asante, sema asante. Baba mwema, Baba mwema, Baba mtenda uaminifu wako ni milele, uaminifu wako ni milele. Ukuu wako ni milele. Unalibariki na kutukuza jina lako, unalibariki na kutukuza jina lako, tunalisifu jina lako. Sema asante kwa kunifanyia njema. Nasema asante kwa ulinzi. Nasema asante kwa jinsi unavyonitetea vitendo kwa njia kushangilia. Ewe Baba, umetetea kwa kuangalia kwa sababu ya Baba. Sema asante kwa libarikiwe na kutukuza jina lako. Wewe utendea Asante. Wastahili sifa, wastahili sifa Baba. Asante Baba, asante. Sifa libarikiwe jina katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo linalotuongoza siku ya leo limebeba kichwa cha macho, haya ni majira yangu ya kumiliki miliki zangu kwa utukufu. Haya ni majira yangu ya kumiliki miliki zangu kwa utukufu.
Somo leo litakalotuongoza katika siku ya leo itakuwa kutoka kitabu cha Obadia mstari wa kwanza, Obadia mlango wa kwanza mstari wa 17. Ni jambo jema kumshukuru Mungu kwa maana ametutendea maajabu Bwana aliyeulinda uhai wetu hata sasa. Tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha siku hii ya maombi kwa ajili ya taifa letu na maombi binafsi kwa ajili ya uamsho. Mungu akubariki unapoendelea kuunganika pamoja na watakatifu kwa ajili ya maombi haya. Maandiko matakatifu yanatuongoza asubuhi ya leo ni kitabu cha Obadia mlango wa kwanza mstari wa 17. Na wanasema, katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka, nao utakuwa mtakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki miliki zao. Napenda utambue siku ya leo kuwa katika vitu ambavyo vinasababisha maombi ya watu kujibiwa ni utakatifu. Hakuna namna Mkristo unaweza kumiliki miliki yote kama hujaamua kuwa mtakatifu kwa Bwana. Amani ya nguvu kwa ajili ya kumiliki yote ambayo Mungu amekuahidi, kama vile afya njema, utajiri, ushindi juu ya adui zako na kuinuliwa katika mambo yote. Ahadi zote za Mungu zinaendana na utakatifu, na mtu yeyote ambaye anataka kumiliki ahadi zote za Kristo lazima amwendee Bwana katika hali ya utakatifu. Hii ina maana katika hatua zetu zote za kuishi na maombi yetu lazima tujitahidi kuwa watakatifu, usichukuliwa na mawazo hasi yeyote katika jina la Yesu. Ni kuenenda katika utakatifu ili maombi yetu yaweze kujibiwa katika jina. Basi tunyanyuke juu, tuimbe wimbo mmoja kuabudu na tuingie katika maombi ya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Na kanisa langu linakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Na kanisa langu linakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mungu wangu nakushukuru kwa maana katika kanisa lako kuna kuokoka na watakatifu tunamiliki miliki zetu katika jina la Yesu. Mungu wangu nakushukuru kwa maana katika kanisa lako kuna kuokoka na watakatifu tunamiliki miliki zako katika jina la Yesu. Ee Bwana, Ninakutukuza kwa uwezo wako mkuu wa kuokoa na kuponya katika jina la Yesu. Ee Bwana, ninakutukuza kwa uwezo wako mkuu wa kuokoa na kuponya katika jina la Yesu. Mungu wangu, ninatubu na kuomba unioshe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujitambua na kutojitambua na kuhisi utakaso kunirehemu Baba katika jina la Yesu. Mungu wangu, ninatubu na kuomba unioshe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujitambua au kutojitambua, na kusihi unitakase na kunirehemu Bwana kwa jina lako katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu, nisafishe maisha yangu kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu, nisafishe maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninajifunika kwa damu ya Yesu ya thamani na kujitambulisha kuwa mimi ni mrithi pamoja na Kristo wa baraka zake katika jina la Yesu. Ninajifunika kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo na kujitambulisha kuwa mimi ni mrithi pamoja na Kristo wa baraka za Mungu katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, safisha kila ukiovu nilichokilisi katika ukoo wangu katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, safisha kila kiovu nilichokilisi katika ukoo wangu katika jina la Yesu. Ninaharibu kila roho ya uchawi inayozuia mafanikio yangu ya kimwili na kiroho kufa katika jina la Yesu. Ninaharibu kila roho ya uchawi iliyozuia mafanikio yangu ya kimwili na kiroho kufa katika jina la Yesu. Baba, sababisha damu ya Yesu inisafishe mimi na alama yote ya kutokwa mbele ya katika jina la Yesu. Baba, sababisha damu ya Yesu ikanisafishe mimi na alama yoyote kutoweka mbele katika jina la Yesu. Baba, sababisha chochote ambacho kimeingia katika maisha yangu kwa kuweka mikono ya wakala wa Ibilisi iache maisha yangu sasa katika jina la Yesu. Baba, sababisha chochote ambacho kimewekwa katika maisha yangu kwa kuwekewa mikono na wakala wa Ibilisi iache maisha yangu sasa katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kimeingia katika maisha yangu na kusababisha kukosa baraka za milima Sayuni, naamuru kufa sasa katika jina la Yesu. Chochote ambacho kimeingia katika maisha yangu na kusababisha kukosa baraka za mlima Sayuni, naamuru kufa sasa katika jina la Yesu. Ee Bwana, sababisha moto ushuke kutoka mbinguni na kuangamiza kila kazi ya shetani iliyotengeneza katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Ee Bwana, sababisha moto ushuke kutoka mbinguni na kuangamiza kila kazi ya shetani iliyotengeneza matatizo katika maisha yangu katika jina la Yesu. Kila nguvu iliyoshikilia baraka zangu kutoka kuzimu kufa sasa katika jina la Yesu. Kila nguvu iliyoshikilia baraka zangu kutoka kuzimu kufa sasa katika jina la Yesu. Ee Bwana, tuma shoka la moto katika msingi wa maisha yangu na kuharibu kila pando la shetani ndani yangu katika jina la Yesu. Ee Bwana, tuma shoka la moto kutoka mbinguni kuharibu msingi wa maisha yangu ambao ulikuwa na mapando ya shetani katika jina la Yesu Kristo hai. Kila pando la adui lilozuia baraka zangu kutoka mlima Sayuni kufa sasa katika jina la Yesu. Ee Bwana, niungamanishe na baraka zote za mlima Sayuni katika jina la Yesu. Ee Bwana, niungamanishe na baraka zote za mlima Sayuni katika jina la Yesu. Ee Bwana, liponye taifa la Tanzania na viongozi wake wote, ili kanisa liendelee kuchota baraka kutoka mlima Sayuni katika jina la Yesu. Ee Bwana, liponye taifa la Tanzania na viongozi wake, ili kanisa liendelee kuchota baraka kutoka mlima Sayuni katika jina la Yesu. Baba, sababisha Roho wako wa utakaso ashuke juu ya kanisa la Kristo na kusababisha watakatifu wamiliki miliki zao katika jina la Yesu. Baba, sababisha Roho wako Mtakatifu ashushe utakaso juu ya kanisa la Kristo na kusababisha watakatifu kumiliki miliki zao katika jina la Yesu. Sifa. Asante Baba. Asante kwa Mungu. Amen. Mungu wangu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, unajibu maombi katika jina la Yesu. Neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Bwana akubariki, akuongoze, akulinde sasa na fadhili zake na baraka zake zikawe nawe katika siku nzima ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.